Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini.
Na mtazamaji wa Manara TV, ni wakati mwingine tumekutana hapa kwenye upande wa meza magazeti. Tumeamka salama kabisa. Karibu kwenye usomaji na uchambuzi wa meza magazeti, ikiwa leo tuna magazeti matatu, gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwenye upande wa michezo na burudani tuna gazeti Mwana Sport. Mbele yako ni Betha Mswaga binti Kigori, niko na Abdul Mshindo Mkenge. Mkunga, habari ya asubuhi.
Mambo poa.
Heri?
Freshi.
Pawa ipo?
Huu ndo mtaji, vingine vyote mbwembwe.
Ndo mtaji. Mbwembwe tu. Basi tutazame magazeti siku hii ya leo kwenye yaliyomo. Mwananchi anatuambia mateso wasafiri mikoa ya kusini. Ipi hiyo? Kwenda kutazama. Nipashe na habari gani?
Mafuriko ya ua 228 Kenya.
Kenya.
Makele sema ukimbeba Kulwa Doto analia.
Doto analia.
Wakati sisi tunalia na mafuriko kusomba barabara, wenzetu Kenya wanalia mafuriko kutoa uhai watu wao.
Na kusini mafuriko. Sahihi kabisa. Lakini hapa anatuambia Yanga anga kwa anga. Kuna nini? Nani? Tutafahamishana hapo baadaye. Habari kuu siku hii ya leo, Mkenge tuitazame. Sasa habari kuu siku hii ya leo Mkenge, ambayo tunayo leo kwenye upande wa meza ya magazeti ni habari ambayo kidogo sio kufurahisha.
Of course.
Mateso wasafiri mikoa ya kusini, wananchi wakiwa katika eneo la Mavuji. Unajua Mavuji? Sehemu ya maji yamekata barabara ya Kibiti, yani daraja.
Yaani ngoja nikusaidie kitu. Sasa hivi kama una safari ya kwenda kusini, na kushauri toka hapa, pita Morogoro, pita Iringa, pita Mbeya, Songea, unakatisha huko.
Songea. Lakini kama hii ni ndefu sana hiyo Mkenge.
Sasa mawasiliano hapa amekatika Betha.
Lakini Mkenge
Au Bungo.
Bungo ndo ni ndege. Halafu Mkenge bwana, mimi naiomba serikali kwenye upande wa kusini. Unajua huku Mtwara kuna shida. Naweza nikasema ni majanga ya asili sawa, lakini serikali inatakiwa itazame kwa jicho la karibu sana huku kusini. Kwa sababu unakumbuka ile kimbunga Hidaya? Kimbunga Hidaya maeneo, niseme sehemu ya kwanza kuathirika na kimbunga Hidaya ilikuwa ni Mtwara.
Unadhani kwa nini issue ya kimbunga labda kinatokea huko?
Kwa nini?
Ni sehemu zote zenye ukanda wa pwani. Yaani hata hapa inaweza hapa tulipo, kwa sababu hapa tupo karibu na pwani. Kwetu Ununio, ukitoka Ununio, Mbweni, Bagamoyo, unajua.
Mbweni huko.
Mimi nafikiri tutengeneze miundombinu kwa sababu sio kama nchi nyingine hazipati matatizo kama haya.
Matatizo.
Tazama, labda tuende mbali sana sana, Dubai. Dubai kuna changamoto tokea hadi airport zikafungwa, hakuna ndege inayopanda wala inayoshuka.
Nakumbuka wala inayoshuka.
Lakini ndani ya siku mbili, siku moja wameweza kusort maisha mengine yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Lakini hizi mvua zinasababisha athari, pengine uchumi wa nchi kuyumba.
Unaona? Ndo tunakuja inakata kwa sababu fikiria kutoka hapa kwenda Mtwara tukipanda basi letu la kawaida labda namba 25,000, lakini kwa mzunguko huu nilokuambia sote ni 120,000.
Lakini Mkenge, sasa hapa inakuwaje? Maana habari picha inanionyesha hapa, yani waliokuwa huku wakivuka wamesimama na wa huku wamesimama.
Yaani hiyo ndo nakwambia, yani wa huku wa huku na wa huku wa huku, hakuna hata mmoja anaweza katoka hapa akaenda upande wa huku. Ushaona? Kwa hiyo tunapaswa kuboresha miundombinu yetu, kwa sababu tukishaboresha miundombinu yetu ndio itakuja kusaidia vitu vyote.
Sahihi kabisa.
Lakini sasa muda mwingine mafuriko nayo, yani hauwezi kumlaumu yoyote, unajua, kwa sababu kama nchi ambazo labda tunaamini zimeendelea zinaweza zikapata mafuriko, labda sisi nani?
Yani anakuja bila hodi. Ni kweli ni majanga ya asili wanasema. Ni kweli?
Ushaona? Kwa hiyo ni watu kuchukua tahadhari, kwa sababu nimeona juzi wakati wanasema watu hawapaswi kupita, na sasa kuna gari moja ilipita, gari nyingine ilitaka kupita ikaishia kati, kaambia jamani, tuacheni masiala.
Ni kweli unacheza na uhai hapo.
Kwa hiyo usiangalie uharaka unapokwenda, lakini pia angalia hata usalama wako.
Usalama wako. Sahihi kabisa. Lakini kwenye gazeti Mwananchi hapa nimeona nisipite hivi hivi bwana. Kuna habari inasema SGR Itakavyoshusha gharama za maisha. Serikali yatangaza mkakati utakaopunguza gharama za usafirishaji, mfumuko wa bei na kuzuia uharibifu wa barabara. Wabunge walia SGR kufunga barabara, ujenzi kusuasua. Ni nini hiyo? Jipatie nakala yako ya Mwananchi uweze kujua.
Wabunge
Wabunge walia SGR kufunga barabara, ujenzi kusuasua.
kufunga barabara. Sasa na sio sababu wakati tunaona inatengenezwa.
Yapo mengi ambayo yamezungumzwa.
Yaani nisikize Betha. Siku zote hiyo ndo athari ya maendeleo.
Athari ya maendeleo.
Yaani tukitaka maendeleo ndio maana bwana tutanue barabara, ukishatanua barabara ina maana nyumba zilizopo karibu na barabara zote zinakuwa ni mali ya barabara.
Ndio. Ehe.
So tunataka maendeleo. Ndio maendeleo yenyewe hayo. Kwenye Nipashe bwana, aliyekuwa meya wa Ubungo kortini madai kusambaza taarifa za uongo.
Yaani mbunge anatupa taarifa za uongo.
Aliyekuwa meya wa Ubungo kortini madai ya kusambaza taarifa za uongo.
Aliyekuwa meya wa za uongo. Da.
Unamjua kwanza mtu mwenyewe?
Ehe.
Huyu ni Boniface Jacob. Kipande cha baba hivi.
Ndio mtu fulani hivi mwili.
Unajua hii taarifa nadhani kama wiki mbili zilizopita tulikuwa tunaisoma hapo kwenye Mwananchi. Kijana yule ambaye alikuwa amepotea ndugu zake anamtafuta,
Ndio.
kama unakumbuka. Sasa ujumbe uliomuingiza matatani bwana Boniface aliandika, alitweet kwenye Twitter yake. Kichwa cha habari kinasema yani ngoja, kichwa cha habari kinasema wenye kichwa kichosomeka leseni ya kuua, wenye leseni ya kuua wameua tena. Sikiliza sasa. Haya. Kila siku jeshi la polisi nasema halijapata taarifa wala fununu zozote za kijana wetu na kwamba tu wavumilivu na wanapambana kuendelea kumtafuta. Jana Machale akawacheza ndugu wa kijana baada ya msiri mmoja kuwatonya ndugu, nendeni hospitali ya polisi Kilolodi mkachungulie vyumba vya kuhifadhia maiti. Ndugu walivyokwenda huko hospitali ya polisi Kilolodi wakamkuta kijana wao akiwa ameuawa. Wahusika wa hospitali wanadai maiti ililetwa tangu tarehe 10 Aprili mwaka 2024 na askari wa jeshi la polisi. Siku 12 katika hospitali ya polisi Kilolodi bila jeshi la polisi kujua ipo hapo. Ipo hapo. Polisi amepeleka maiti ni wa nchi gani? Maswali hayo. Walipoombwa kujua ni askari wa kituo gani na majina yao ni yapi, wahusika wa hospitali hiyo ya polisi wanadai hawajui na wanaomba wasitajwe.
Ni tweet yake hiyo mwenyewe.
Boniface Jacob huyo anaendelea, wacha wanyongwe tukazike maiti zetu. Sitamani hata kuona ndugu akiomba uchunguzi dhidi ya maiti yao kwa sababu hata mtoto mdogo anajua hapo muuaji ni nani. Wewe unajua muuaji nani hapo?
Hapana, hapana.
Betha wewe jibu. Kwani wewe hujui muuaji nani hapa?
Hapana, yani huwezi kupeleka mambo hivyo.
Ano hawakufuati kama Jacob. Wewe hapo hujui muuaji nani hapa?
Mimi najua kwa sababu mpaka umeshusha andiko lako hilo, bila shaka utakuwa
Sijashusha andiko langu.
sio wewe.
Na mnukuu Boniface Jacob.
Umenielewa vibaya. Sio wewe, namsemea huyo Jacob.
Muuaji nani?
Mmoja anafahamika.
Nani?
Mimi sitaki kumtaja.
Au ndo kama Konde Boy, kama unamjua mtaje.
Usije mtaje.
Nani anamjua? Ngoja tumalizie sasa. Pili, tunajua ile mbinu ya tape ili kufunga mtu miguu, kufunga mikono kisha kupigwa tepu. Tape hiyo ya mdomo na puani hadi kifo. Baada ile mbinu ya kupeleka msituni polini kupigwa risasi kujulikana, Dar es Salaam ina mtu mmoja katili sana.
Mbona ni kama najaribu kujifunga funga sasa. Afu hiyo ni tape.
Sasa ni tepu.
Kufungwa tape we.
Yani tepu ujue vipi? Wanakufunga mikono, wanakufunga miguu, afu wanakuwekea tepu kwenye.
Mdomoni. Kwa maelezo yake ni dhahiri kama kuna kitu anakifunga funga.
Sasa hii kwenye kuandika hii tunaita fasihi andishi.
Fasihi andishi.
Ametumia fasihi kwenye kuandika.
Nipashe.
Kwa hivyo subiri mpaka hujamjua muuaji.
Mkenge usitake kwa nini nini unasema umhisi mtu.
Kwa sababu hapa wasema aliyekuwa meya wa Ubungo Dar es Salaam Boniface Jacob na ofisa afya ya jamii mkazi wa Moshi Kilimanjaro Godlisten Malisa wamepandishwa kizimbani kukabiliana na mashtaka matatu ikiwemo la kusambaza taarifa za uongo kwa lengo la kupotosha umma kuhusu maiti kukaa siku 12 hospitali ya Kilwa Road.
Hapo tu inatosha kujua muuaji ni nani. Hapo tu ulipoishia.
Ambaye nani sasa?
Hapana, watu wajipatie nakala waweze kuchambua gazeti hilo.
Kwa hiyo unaambia mtu akinunua Nipashe akisoma
Nipashe. Atajua muuaji ni nani. Mimi tu umeishia tu hapo bila hizo nukuu.
kwa akili ya kuambiwa
Changanya na ya kwako. Tumalizie na hiyo habari ya Kenya huko kwa wenzetu.
subiri kwanza. Unakumbuka sakata da bwana la mbunge Gekuli?
Mbunge Gekuli.
Gekuli. Unakumbuka kwanza?
Yule mwanamama yule. Nakumbuka.
Alifanyaje?
Nakumbuka yule mwanamama ni kama alishtakiwa kwa yani alitoa lugha mbaya.
Sio.
Sio huyo? Kwa watoto.
Huyu ni mbunge wa Babati. Mbunge wa Babati mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM na naibu waziri wa zamani wa Katiba na Sheria Pauline Gekuli ameendelea kung'ang'aniwa baada ya mlalamikaji katika kesi ya udhalilishaji kuweka kusudio la kukata rufani dhidi ya ushindi aliopewa na mahakama.
Ni hiyo hiyo.
Mlalamikaji katika kesi hiyo ni aliyekuwa mfanyakazi wake Hashim Ali ambaye kupitia wakili wake Peter Madeleka amewasilisha rufani yenye namba hizo ya mwaka 2024 iliyosajiliwa katika masjala Manyara kwa kutumia mtandao wa mahakama ya rufani Tanzania Mei 5 mwaka huu. Hashimu anapinga uamuzi wa mahakama kuu kanda ya Manyara uliotolewa na Jaji Devota Kamuzola Aprili 15 mwaka huu kutupilia mbali kesi dhidi ya mbunge huyo. Unajua huyu alifanya nini? Huyu bwana yani hata noma. Huyu alidai kuwa wakimtishia, ngoja kwanza tu hapa ili uelewe ni kitu gani.
Unakalia chupa.
Yeye na wengine ambao hawapo katika malalamiko hayo, Novemba 1, 2023 Babati huko mkoani Manyara walimuita Hashim na kumweka kizuizini. Hashim bwana aliambiwa avue nguo afu aikalie chupa.
Chupa ya, nakumbuka. Na ukizingatia ni mtoto wa kiume huyo.
Na sio aikalie chupa, yani aikalie chupa kupitia haja kubwa. Sijui umeelewa? Maana hata kama kiombe mtoto wa kike bado pia ni unyanyasaji. Kwa mwamba bwana huyu kaona
Na huyo amepata vipi kesi yake imepata vipi na nilikuisha hiyo?
ndio mambo ya mahakamani, mimi na wewe sasa hapo hatujui. Mwamba bwana kakaa ameona bwana sio kweli.
Hata mimi pia ningefunga mkanda hapo.
Mwamba kaona sio kweli. Ngoja niende ngazi za juu. Mwamba ameenda amekata rufaa. Maana kukalia chupa ukitaka kujua kile kitu kigumu, siku ya kula tu mapera. Kula sana mapera. Kula tu mapera. Afu nenda. Utapata majibu. Tuendelee.
Kuna habari ya wenzetu Kenya huku Mkenge, naona hujaipitia.
Mama yangu we. Kenya bwana, da kurasa 19. Watu waliofariki sasa wafikia 228, shule zafungwa kwa muda usiojulikana. Unajua zamani sisi tulipokuwa watoto, lakini bwana unajua ukiambiwa mtoto pigana. Kwanza ukiambiwa shule zimefungwa kwa muda usiojulikana au shule tukifungwa, yani unashangilia hatari. Ni kama uko nyumbani kuna kitu cha maana unachokifanya. Hakuna lolote zaidi ya michezo. Wizara ya Mambo ya Ndani nchini Kenya imebainisha kwamba idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko ya athari nyingine za mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini Kenya imeongezeka hadi kufikia 237.
37.
Mafuriko hayo yameharibu nyumba, barabara, madaraja, miundombinu mingine katika eneo kubwa la uchumi wa nchi hiyo.
Ndio mambo ya uchumi wa nchi.
Ikibainisha kuwa takriban watu 164 wamejeruhiwa na hali mbaya ya hewa, wakati watu
200,000.
21,630, no, watu 226,030 wamelazimika kuyahama makazi yao.
200,000 ni watu wengi au Mkenge?
Sio mchezo. Pia inabainisha kuwa kutokana na hali mbaya ya hewa nchini humo watu 72 wameripotiwa kupotea huku wakazi 42,526 yakiharibiwa na kwamba shule 1967 zimeathiriwa na mafuriko hayo, hali iliyosababisha Rais William Ruto kutangaza shule hizo zifungwe kwa muda usiojulikana.
Ndio ni kweli.
Kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo, mafuriko zaidi yanatarajiwa kuwepo, yanatarajiwa katika maeneo tambalale pembezoni mwa mjini, wakati maporomoko ya udongo, matope yanaweza kutokea katika maeneo yenye miteremko mikali na miinuko. Mungu wangu, Mungu wangu.
Wanapitia kipindi kigumu sana wenzetu.
Maana tunavyosikitika ni kama vile sisi tupo kwenye raha, wakati wenyewe hapo daraja letu tena nalo.
Lakini wenzetu kidogo hawa wana changamoto kubwa, kwa sababu unajua katika hao watu kuna walemavu maskini ya Mungu na watoto.
Sasa ujue tofauti ya wenzetu, nisikize tofauti ya sisi na wenzetu. Sisi tumepata athari kwa maana ya hakuna ama yaani watu hawawezi kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, hiyo mosi. Lakini pia labda nyumba kusombwa na maji. Lakini tofauti ya wenzetu haijaishia kwenye athari ya miundombinu, lakini pia na nguvu kazi ya taifa.
Ni kweli.
Yes.
Kwa sababu unajua katika hao watu Mkenge, mafuri, say hivi vitu uvisikie tu, kuna watoto humu, kuna wazee, kuna maskini ya Mungu walemavu.
Ni masononeko, ni masononeko, ni masononeko
Basi tunatoa pole kwa wenzetu wa Kenya, Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda kwa kila hali.
kabisa.
Tuhamie kwenye upande wa michezo na burudani. Abdul Mkenge, gazeti Mwanaspoti.
Michezo, unajua michezo
Michezo anaijua shahe.
ipoje?
Sina kama hii inayosoma. Acha bla bla.
Kuna michezo mingi ujue.
Kuna kitenesi,
Kingine.
kuna mpira wa miguu, kuna gofu, kuna sarakasi, kuna mikiki mikiki ya miziki.
Ipi?
Unajua mikiki mikiki sio mpaka
Maana ujue kuna, sikia nikwambie kitu. Kuna michezo mingine inachezwa hadharani na michezo mingine inachezwa hadharani.
kuna kupigana, yaani mnapigana.
Ndio sema katika michezo hiyo hiyo kuna michezo inachezwa hadharani na kuna michezo pia ambayo inachezwa hadharani, lakini yote ni michezo.
Basi huku tupo
Kambi mbili zinashindana.
kwenye football huku. Bwana hapa Mkenge, kama ambavyo awali hapo nilikuja kusoma yaliyomo, nikasema kwamba kuna rais wa Young Africans pamoja na makamu wa rais injinia pamoja na Arafat Haji.
Ni kenne kabisa.
Na hapa anatuambia Hersi Arafati wafuata mashine mpya tatu za Afrika. Simba waende kwa kina Pacome.
Waende waenda.
Waenda kumradhi. Waenda.
Juzi zilionekana picha za injinia akiwa nchini Kongo. Katika picha tatu tofauti, picha moja alikuwa na Moise Katumbi Chapwe, rais wa TP Mazembe.
Rais
Picha nyingine akaonekana yuko na Mukoko Tomombe.
Tomombe.
Sio Tonombe, Tomombe.
Tomombe nimesema.
Tomombe. Alafu picha nyingine akawa yuko na Abdallah Shaibu Ninja. Haijasemwa kwenye safari yake nini ameenda kunini kufanya ama kufuata nchini Kongo, lakini kwa taarifa za mtandaoni huko huko kuna fubeki mkongomani Yanga ameenda kumsajili kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala.
Hello Malisa. Hapo hapo
Kwa hiyo na hiki ni kipindi cha tetesi, ni kipindi cha tunaelekea kwenye kipindi cha usajili.
cha usajili.
Kipindi cha usajili na naye kunakuwa na masuala ya tetesi, uvumi ambao ni tetesi pia. Kwa hiyo tutasikia vitu vingi, na kama mi siamini kama labda engineer alienda Kongo kwa biashara zake binafsi ambazo zinahusiana na mpira, labda alienda kwenye issue labda za uinjinia, mi siamini. Mi naamini kilichompeleka Kongo ni issue za football.
Ya usajili. Aha, lakini hapo Mkenge, umezungumza kwa Engineer Hersi Said na umesema pengine akarudi na wachezaji hao ambao wanasemekana wanakuja kuchukua nafasi ya Lomalisa. Lakini jana pia afisa habari wa Yanga kipindi anatua pale airport akasema kwamba yani mashabiki na wanachama wa Young Africans wakae wakijua kwamba safari ya Engineer inaleta matunda ndani ya klabu na wapo watu ambao watashuka vyuma zaidi ya hawa ambao waliopo sasa. Na pia nilipata nafasi ya kumuuliza kwamba umesema ni kipindi cha usajili, tetesi zinakuwa nyingi. Pia nilifanikiwa kumuuliza swali nikamwambia kwamba kuna tetesi ya kwamba mkataba wa Aziz Ki unaisha msimu huu, mwishoni mwa msimu huu.
Hiyo sio tetesi, hiyo ni ukweli.
Lakini tetesi ni kwamba mara baada ya msimu kumalizika Aziz Ki pengine asionekane tena katika klabu ya Young Africans. Na kiukweli Ally Kamwe alizungumza akasema ni kweli kabisa mkataba unaisha na mpaka sasa hivi ofa ni nyingi sana, lakini hakuna timu Tanzania Aziz Ki anaweza kucheza. Kwanza tuanze na hiyo kauli.
Ngoja nikwambie kitu. Ali mbona kalifinya goli?
Kwa maana ipi Mkenge?
Ofa ni nyingi
Ofa ni nyingi Afrika na nje ya Afrika.
Afrika na nje ya Afrika, ambazo katika hizo ofa ni nyingi, kwanza Aziz Ki akiuzwa wao hakuna ambacho watapata kama klabu.
Na kwa sababu ndo anamaliza msimu, mkataba wake unaisha.
Kwa sababu anakuwa ni free agent, anakuwa mchezaji huru.
Da.
Hiyo moja. Lakini pili, kusema la wanakubali ni kweli Aziz Ki anaenda kumaliza mkataba na ofa ni nyingi. Lakini pia hapo hapo sema hakuna timu Tanzania ambayo, hiyo ni kweli.
Kwa maana hakuna timu Tanzania itakayoweza kumiliki Aziz Ki kwa maana ya ubora wa mchezaji.
Ni ukweli. Ngoja nikwambie kitu. Unajua wachezaji Betha, mchezaji yule jinsi alivyo, yeye mwenyewe, kwani Aziz Ki si yupo katika ligi yetu?
Sahihi.
Yaani kama katika nyakati za uchezi Yanga ndio atachezea Azam au Simba.
Kwani Mkenge wewe katika usajili unakaa, yani labda tu imagine wewe kwa mchezaji yeye unafikiri anafikiria nini? Au anazingatia nini?
Cha kwanza unaangalia ni maokoto, hiyo mosi. Lakini pili project
Project.
ambayo wewe Aziz Ki kaba project Simba unaiona? Ana usiake Betha.
Kwa nini usione Mkenge?
Alikaa alipasa timu zetu kwa sababu labda Simba, kwa sababu tuzitaje. Simba na Azam waweke pembeni. Kamwe yeye aseme labda Mamelodi ama Al Ahly hawezi kumsajili Aziz Ki.
Hawawezi tena.
Ndio aseme hivyo. Sio kusema timu za Tanzania kweli.
Kwani Azam unashindwa kumchukua Aziz Ki?
Project Betha. Hivi ndio siwadharau Azam, siwadharau Azam.
Maokoto wanayo.
Ndio unaweza ukatoka labda Yanga hii. So Yanga hii.
Ya sasa.
Hii Yanga ambayo ndio kiongozi nani Arafat Haji na Engineer Hersi ndio naenda Azam.
Na Engineer Hersi.
Yaani wewe ndio Aziz Ki. Au ndio Aziz Ki ndio unatoka Yanga hii unaenda Simba.
Bwana, nimekumbuka kitu kingine.
Kwa sababu Yanga ina vitu viwili. Kwanza utapata maokoto ambao sasa unaweza ukapata Yanga, Simba na unaweza pia ukapata Azam.
Maokoto.
Lakini kuna future ndio hiyo project.
Na watu wameenda mbali bwana, wakasema kwamba wananong'ona chini chini, wanasema bwana, pengine Aziz Ki tayari kule Mamelodi, na tulishaona kocha anamvutavuta
Ndio kamwe kama sema aweze kusajiliwa atoke Azam bwana, jamani Aziz Ki aweze kusajiliwa na Mamelodi.
na Mamelodi.
Mamelodi watasikia. Afu watajua cha kufanya.
Uzuri wanajua Kiswahili.
Wana kama wanazionea tu Simba na Azam.
Kumbe kuna mbabe tayari.
Ndio sema kamwe kusema siwezi kusajiliwa. Ndio maana sema kamwe mbona kama analifinya goli.
Ndio.
Kamwe kusema hivyo analifinya goli.
Na Mkenge kitu kingine.
Yeye kama atanue goli aseme jamani Aziz Ki hawezi kusajiliwa na Mamelodi wala, yani kama aseme Aziz Ki hawezi kusajiliwa na Mamelodi, hawezi kusajiliwa nani wale wa Angola wale, Recreativo sijui wale, aseme Petro Atletico, aseme Aziz Ki hawezi kusajiliwa na Al Ahly, aseme sijui Express de Tunis na Zamalek, sijui ataja hata Pyramid.
Wa Angola, Petro, Experience.
Watasikia.
Watasikia na uzuri hawajui kujibu tu. Alafu Mkenge
Kwani wao wanajibu kwa fujo?
Kwa sababu mchezaji si free agent. Tena kama kuna usajili ambao yani hawatumii hata nguvu.
Hata nguvu ni huo.
Wanaongea na mchezaji moja kwa moja.
Mkenge bwana, unajua mbali na Aziz Ki, kuna huyu Kibu Denis Mkenge. Bwana, unajua Ally Kamwe kabla ya mechi alizungumza akasema kwamba tunaenda kwa Kibu Denis, tunaenda kufuata Kibu Denis alipotoka. Na jana alisema kwamba aliongea na wazazi wake kule Kigoma.
Sasa Ali naye anatuchanganya. Wazazi wa
Kodi tulielewa, japokuwa hakutaja Kibu Denis, lakini tujiulize ni mchezaji gani anayetoka Kigoma na ana rasta?
nisikilize. Hebu nisikilize. Labda ameongea na wazazi wa Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Aziz Ki shehe, nchi yuko peke yake. Wazazi wake wote wapo huku kwao.
Yaani unajua jana mimi tulimuuliza bwana, vipi Kibu Denis, umefanikiwa kwenda Kigoma?
Ndo nisikilize. Aziz Ki ni nani, Kibu Dennis Prosper ni mchezaji aliyepewa uraia.
Kibu Denis.
Sio, unanielewa? Ni mchezaji aliyepewa uraia
Aliyepewa uraia. Ehe.
kutokea nchi ya kwao. Sasa wazazi wake wanakuwaje vipi, wanakaa vipi Kigoma? Ndio maana mimi nasema vipi?
Bwana we.
Kwa sababu Yanga wanahusishwa kumsajili Bakari Kagoma. No, Yusuf Kagoma.
Kagoma. Ehe.
Bakari Kagoma ni mwandishi mwenzetu. Yanga wanataja kumsajili Yusuf Kagoma, kiungo wa Singida Fountain Gate ambaye ameondoka kambini, amerudi nyumbani Kigoma kupumzika.
Fountain.
Sasa inawezekana kupitia safari yao ya Kigoma,
Kwani ana rasta?
Kagoma ana rasta.
Mbona hapo msemaji katuambia mwenye rasta?
Ndio hasa wenye rasta wako wengi.
Ehe.
Sio bwana, wenye rasta wako wengi. Sasa Aziz Ki nani, Aziz Ki kanikale.
Jamani jamani, Mkenge mtu una za ndani nini wewe?
Kibu Dennis.
Ehe.
Wazazi wake wanakuwaje vipi Kigoma? Kwa sababu Kibu kapewa, yani sisi tumempa uraia.
Haya Mkenge.
Yaani kama mimi leo hii Drogba mwanangu le apewe uraia Kenya. Labda sawa, kama kapewa uraia Kenya, mimi sinabaki kwa mimi nabaki na Utanzania wangu. Okay, ndio labda nakakileleshwa kwa sababu Kileleshwa, Kisumu, Mombasa ni sehemu ya Kenya. Okay, kwa hiyo labda kama Yanga ameenda labda Kisumu. Kwa hiyo na mimi ndo nakaa Kisumu kwa sababu mwanangu amepewa uraia.
Haiwezekani, haiwezekani.
Yeye labda wangeniambia wametoka nje ya nchi kwenda kuongea na wazazi wa Kibu Dennis Prosper.
Haya Mkenge, hilo la Kibu Denis. Na nasikia yule alomwandikia makala jana akaja kucomment amecheka.
Nani?
Clatous Chota Chama. Nasikia bwana ananukia nukia EF.
Chama hawezi kwenda EF bwana.
Bwana, project ni nyingi sana na tutayasikia mengi.
Yaani Chama basi hata kama Simba ndio imechoka.
Ehe.
Kwa hiyo Chama atoke Simba aende EF.
Kwani kila mtu na plani yake? Kupanga ni kuchagua ndugu zangu.
Bwana nisikilize, sio kwenye hili.
So kwenye hili
Yaani Chama atoke Simba aende EF.
Hivi ulifikiria nini kumwambia Chama kwamba ni rahisi kuondoka kuliko Kibu Denis? Na yeye aliona andiko lako akaja kucheka pale.
Mimi nafahamu. Mimi ndio maana kaja kacheka.
Kumemchekesha ile. Basi tutazame maneno na michapo ya mkunga.
Neno na michapo ya mkunga.
Na michapo ya mkunga.
Kuna vitu viwili nimeviandaa. Moja ni moja na mfanya interview
Na nani?
na Vice Arafati Haji.
Vice.
Amesema ubingwa bado. Tunarudi pale pale ambapo nakumbuka mara mwisho hapa Betha ulisema Simba anagombania nafasi ya pili.
Usinukuu vibaya Mkenge, nilisema wadau.
Achana na wadau. Sio bwana?
Ehe.
Yanga wana 90% ya kwenda kuwa mabingwa msimu huu. 90. Kwa sababu katika mechi tano zilizobakia Yanga naomba washinde mechi tatu tu ambazo kutazama kwa fomu yao, kwa fomu waliokuwa nayo, kwa wachezaji waliokuwa nao kikosini, unaona kabisa obvious Yanga wanaenda kushinda. Lakini kwenye mpira inawezekana kabisa katika michezo yote mitano iliyobakia Yanga wakapoteza, timu nyingine ikashinda, Yanga akakosa ubingwa. Inawezekana.
Ni kweli football hiyo.
Na mpaka sasa
Kwa jana mimi nimependa maneno ya Arafat Haji, amesakafia kauli yangu nasema ubingwa bado.
bado. Na mpaka sasa bado hatujui mpaka sasa ni nani, kwa sababu ukitazama pointi za hizi timu tatu kuna Yanga 65, Azam 54, Simba na pointi 50.
Sasa unanielewa. Tutoke hapo. Tuje sehemu nyingine. Inanikumbusha miaka kama miaka mingi kidogo, kama miaka 7 hivi. 7 mpaka 10 nyuma. Wachezaji walikuwa wanashindania ufungaji bora. Achana msimu uliopita. Mwaka msimu uliopita ilikuwa Saido Ntibazonkiza na Mayele, ambao kwetu of course Mayele Yanga, Saido Simba.
Na Mayele.
Kama Tanzania hatuna cha kujisifia. Lakini misimu hiyo iliyopita nyuma kuna mtu anaitwa Abdulrahman Musa kutoka Ruvu Shooting ya Masau Bwire, lakini kuna mtu anaitwa Simon Epigodi Msuva kutoka Yanga Africa.
Msuva. Ika.
Ilikuwa inavutia kuwaona vijana wa Kitanzania wakimenyana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa wenyewe.
Imepita muda mrefu, of course Aziz Ki sio Mtanzania, lakini inafurahisha kumuona Faisali akiendelea kuminyana na Aziz Ki jino kwa jino.
Kwa jino.
Kwa sababu goli la jana Faisali ni goli la 15 na assist yake pia kwa Jibril Sila ni assist ya 7. Kwanza kaona amemfikia Aziz Ki kwenye kila kitu.
Aziz Ki,
Assist 7, magoli 15.
magoli 15.
Hiyo ni contribution ya magoli 22 kutoka kwake yeye.
22.
Of course hizi namba ambazo Faisali hakuwahi kuwa nazo tangu ameanza kucheza mpira. Na kwangu mimi huu ndo msimu bora wa Faisali tangu ameanza kucheza. Shida moja, amefikisha ama amefanya makubwa hayo akiwa katika jezi za timu ambayo haiimbwi. Kwa sababu namba hizi Faisali ndio ipo katika timu moja Kariakoo, mate hatutemi. Kufikia hapo tulikuwa tuna magazeti yetu matatu. Tunashukuru wadhamini wetu Clear Optics, GSM. David yupo yupo.
Seafood lovers.
David yupo. Seafood hao waacha au seafood mwisho. David yupo yupo.
David kuanzia kesho. Ni Dickson alafu kuanzia kesho ndio tutakuwa naye. Tuwakumbushe tu kesho kinaenda kuwaka tena mitaa ya matajiri wa Chamazi. Yanga dhidi ya Kagera Sugar.
Kwanza kesho mbali. Leo utapigwa mchezo kumtafuta mshindi wa daraja la kwanza Championship.
La kwanza Championship.
Kwa hiyo kitapigwa pale kati ya Pamba dhidi ya nani? Ken Gold katika uwanja Azam Complex Chamazi.
Ken Gold. Chamazi.
Kufikia hapo mpaka kesho. Bye.
Bye bye.